Tunakukaribisha katika huduma ya uponyaji kama Roho anavyoelekeza, ishara, miujiza, maajabu, uweza wa Mungu na nguvu za Mungu. Tukaone uweza wa Mungu. Njooni tuone matendo makuu ya Mungu. Njooni tuone ukombozi, tuone aliyeshinda msalabani. Ni siku ya Jumatano kuanzia saa 3 asubuhi, kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Ijumaa saa 3 kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Jumapili kuanzia saa 2 mpaka 25.
Akijua basi anaongea anachokiamini. Huyo ndio Mkristo. Mtu wa dini anaongea alichokariri. You can, then you can preach, you can teach, lakini akitoke moyo. Narudia tena, Mkristo anaongea anachokiamini na anachokijua. Sasa unachokiamini kina change, kinakuwa katika neno ambalo ni yani na Yesu Kristo Nazareti, neno ambalo liko hai, kwa sababu nakiamini. Tuko pamoja?
Mungu wa ishara, Mungu wetu
Yaani sisi Biblia inasema wale walio kama watoto wadogo ndio wafalme wa mbinguni. Sasa maana yake nini? Mtoto ndio angalia, mama naomba kalamu. Yaani anaamini kalamu saa 1 alfajiri kwamba unipe kalamu. Wewe una duka? Una duka? Wewe ni kiwanda cha kutengeneza hela? Lakini anaamini mama ana hela, nipe kalamu. Hata kama alisikia jana anakudai kodi ya nyumba, hata kalamu asubuhi. Sasa sisi mbele ya Mungu, haijalishi changamoto gani, haijalishi na nini, kwa Baba ni Baba. Sisi tutaomba masaa yote, na tutamlilia masaa yote, na tutamtukuza masaa yote, kwa kuwa yeye ni Baba, anajua, ana wajibu. Tuko pamoja. Ufalme wa mbinguni ni wa wale walio kama watoto wadogo. Sasa wewe ni nani? Mimi ni nani? Ni Baba. Tuko kwa Baba yetu wa mbinguni, watoto wadogo na Mungu. Tunapokwenda kwa Baba, jishushe, unyenyekeze, ujihesabu kwamba wewe mwenyewe unamhitaji Mungu kwa kila jambo. Kwa kila jambo. Sasa ukishajiona kwamba mimi ni mtoto, kwamba yaani uwe mrefu, uwe mfupi, angalia kesi ya Goliath na Daudi. Samueli wa kwanza 17. Goliath alikuwa ni giant na nini? Na ni mzoefu wa vita. Lakini Daudi alimtegemea Mungu kwa vita ile, sio kwa akili yake na ujanja wake na elimu yake na kisomo chake. Alitegemea Mungu kwamba vita ni vya Bwana. Unaona kesi? Vita ni vya nani? Ni vya Bwana. Sasa ukiangalia hata hapa
Hospitalini kwenye kulazwa kule hospitali ya wilaya ya Magu.
Hospitali gani ulilazwa?
Nimekaa kama siku tatu, ya nne wakatupa rufaa kwenda Bugando. Lakini wakati daktari anaandika rufaa ya kwenda Bugando, kuna dokta mmoja akasema, jamani, kuna magonjwa mengine sio ya kutibu hospitalini. Nina siku tatu nimeugua. Maana wakati nimeletwa wanavyosema, kwa sababu nilikuwa sijitambui, kwanza niliwekwa kwenye chumba cha emergency. Nimekaa kwenye chumba cha emergency masaa 8. Si sana kusema nimeshindwa.
Huyu mgonjwa wako amenishinda, lakini tunaye Mungu anayetenda, anaweza kufanya yote. Hakuna linaloshindikana kwa Mungu wetu aliye hai. Tuna bahati.
Wekeni mbele. Karibuni, karibuni.
Hii ni mara yangu ya pili. Mara ya kwanza ilikuwa ni siku ya Ijumaa, nilikuja hapa na rafiki yangu ambaye alinishuhudia ni kwa kiasi gani mpwa wake alivyopona katika madhabahu ya kanisa.
Hili wangu ambaye yeye yuko Magu amekuwa akiugua kwa muda mrefu, ana karibu mwezi wa 5 sasa hajafanya shughuli yoyote, ni mtu wa kukaa tu.
Ndio huyo ambaye anamwogelea, anasumbuliwa na nini?
Asante, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Popote ulipofungwa, popote ulipofungwa, popote ulipofungwa, naomba mstari wako pembeni, neno lenye
Mama huyu amekuja Tembei, anakuja ibada hii kwa mara ya kwanza, amekuja asubuhi akiwa Tembei. Angalia matendo makuu ya Mungu, angalia jinsi ambavyo anavyohangaika. Angalia kwenye TV yako, tupe Mungu sifa na utukufu.
Sema Yesu, nitetee, nionekanie, nionekanie kwa jina lako Yesu, nipiganie. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Jehova. Tembea. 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 Haleluya. Haleluya. Nukuya. Sikiliza, niambie. Usiangalie ugonjwa, angalia Yesu msalabani. Sawa? Unanielewa? Usiangalie tatizo, kwa sababu mtu ashaharibika muda mwingi. Njoo.
Tuendelee kumshangilia Mungu.
Kwa majina Emmanuel, kwa majina naitwa Valentina Daudi Bilion. Kwanza namshukuru Mungu, vile vile namshukuru mtumishi wa Mungu aliye hai kwa kuongozwa na Roho nimeweza kutembea. Yaani niseme nijibu kibibilia kwamba ninalojua nilikuwa kiwete, sasa natembea.
Kwa mujibu wa Yohana 5:14, tazama umepona, usije ukarudi nyuma ukapata baya zaidi. Ni muujiza wa aina yake. Ni Mungu anayetenda kupitia kwa mtume wake Daktari Wilbard Mpapi.
Nikamwangalia. Ameshachoka. Juzi nikamuona huyu. Lakini kwa sababu kwa na wao nikamwambia nenda, namuuliza Mungu. Ndio huyu. Huyu binti alikuja miaka mingi. Mwana wa Daudi, mrehemu. Mwana wa Daudi, mrehemu. Mwana wa Daudi, mrehemu. Mwone huruma. Mwone huruma. Mko wangapi? Mko wangapi? Nijibu. Mko wangapi? Mko saba. Jamani, angalia kidogo kufanana. Unavyokunjwa, angalia. Tandika miguu, tandika aliye tumboni, tandika aliye kwenye macho, tandika aliye kwenye mkono. Malaika chapa. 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 Chapa hiyo na magonjwa yake yote na maumivu. Tandika. Angalia. Angalia sura. Tandika malaika. Tandika malaika, toa mtupe ugonjwa huo. Tupa. Tupa. Malaika chapa. Shangilia malaika Bwana. Malaika chapa. Chapa malaika kanisa hili.
Amesamehewa. Amesamehewa, mrudishie nguvu, mrudishie afya. Fungua palipofungwa vyote, toa mnatupa. Toa na asimame na atembee sasa hivi, hamna kubebwa, hamna nini. Fungua mlipobeba. Toa pepo la madhaifu. Toa, toa, toa kwa jina la Yesu. Toa. Asante Yesu. Toa, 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 toa. Toa kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Jehova. Toa, toa kizazi kibovu, toa. Toa, tupa hapo. Toa kizazi kibovu, tupa. Toa na utumbo mbovu, toa. Tupa hapa. Haya, be free. Asante Yesu. Asante Jehova. Bye bye. Funga leo. Asante Roho Mtakatifu. Asante Yesu. Baba asante. Mpe sifa Mungu. Asante. Haya, simama. Simama mwenyewe. Simama. Tembea kwa jina la Yesu. Haleluya.
Nikawa nimeenda hospitali hapo Bugando, wakanipima, wakafanya vipimo. Baada ya vipimo wakaniambia kuna uvimbe kwenye kibofu cha mkojo.
Uvimbe kwenye kibofu cha mkojo, hiyo ni Bugando hospitali wanakuambia sasa.
Ndiyo Bugando. Baada ya vile wakawa wameniambia natakiwa kufanyiwa upasuaji ili watoe ule uvimbe kwenye kibofu.
Uvimbe ulikuwa sentimita ngapi?
Waliniambia una sentimita 2.
Sentimita 2 kwenye kibofu cha mkojo, na ukikojoa unatoa damu.
Ndio. Nilikuwa nakojoa mkojo una damu na maumivu.
Sasa kwa nini hukuendelea na operation? Nini kingine kikafuata?
Operation niliendelea, kwa wakati huo nilibaki pale pale, wakanipangia siku nikafanyiwa. Baada ya kufanyiwa, walivyonifanyia, wameniingiza hadi theater, wakawa wamenifanyia, walikuwa wamenipiga ile sindano ya nusu ile. Wakati wanaendelea kunifanyia, wakaniambia sasa ule uvimbe sisi tulikuwa tunaona hatuuoni.
Kwa uvimbe hawakuona.
Tunaona tu kabonge kadogo kadamu, lakini sio uvimbe kama tulivyokuwa tumeona kwenye ultrasound. Basi walitoa tu kile kibonge basi.
Kwa hiyo wakatoa sasa hiki kibonge, wakakuwekea dawa, wakakuwekea kukojoa na mpira kukojolea na kadhalika. Sasa nini kikafanya ukashindwa kutembea sasa kabisa, ukaja umelazwa hapa? Nini kikufanya ukashindwa kutembea?
Kilichonifanya nishindwe kutembea, niliwahi kupima tena nyuma, nilikuwa nimeambiwa na ulcers. Kwa hiyo wakati ule naendelea na matibabu ya mkojo, vidonda tena vikawa kama vimeamka. Kwa hiyo nikawa nasikia tumbo, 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 nashindwa hata kula. Au nikila chakula kidogo sana nasikia tumbo limejaa. Kwa hiyo siwezi kula, au nikila baada ya muda hicho chakula nitakitapika chote mpaka kiishe, ndio nitajisikia vizuri. Kwa hiyo nikawa naishi hivyo kwa huo muda wote kipindi hiki. Kwa hiyo mpaka nakuja leo, shida kubwa ilikuwa ni tumbo na mkojo. Bado nikienda kukojoa kuna muda damu inaonekana, kutoka unatoka, lakini wakati mwingine damu sana, kwa nashindwa kuelewa wakati dozi nimemaliza na daktari ameniambia.
Ulikuwa hautoki, damu inaonekana. Sasa ukafika hapa, mtume wa Mungu aliye hai Daktari Wilbard Mpaphi akakugusa.
Ndio.
Umeuonaje mkono wa Mungu?
Kwa kweli umenishangaza.
Nikushangaza.
Nifika hapa baada ya maombezi, nishangaa kuona natembea nimenyoka, nimesimama vizuri. Wakati nakaa pale nilikuwa napata maumivu na wakati mwingine nahangaika, nainama, nainuka, sababu nilikuwa nasikia maumivu, yani yakishika kwenye tumbo mpaka mgongo.
Lakini sasa hivi bado unayasikia?
Nilipotoka tu hapa madhabahuni kurudi kwenye kiti nimekaa vizuri mpaka mwisho wa ibada.
Ndiye kuhusu muujiza huu wa mwanao, matatizo aliyokuwa nayo kabla.
Kwa kweli nashangaa, ni miaka mingi ameugua. Kipindi cha nyuma tuliwahi kulazwa Muhimbili mwaka mzima, tuko wodini miezi 11, si mwaka. Lakini tulikuwa tumekaa muda wote ule, sio kwamba alikuwa na matibabu anatibiwa, alikuwa anachunguzwa.
Mwaka mzima mmekaa Muhimbili.
Vipimo na vipimo vinapimwa, mara kipimo sijui kinapelekwa wapi,
Tumekuona ukilia wakati binti akifunguliwa.
ndio.
Nini hasa kilikufanya ukatoa machozi?
Mimi sijui, nilijisikia tu yani mwili umesisimka, nikajisikia ghafla tu nikashangaa nalia tu. Sikuelewa hata ni nini.
Waza yani nilivyohangaika naye Muhimbili wapi? Muhimbili ukienda sasa hivi faili lake limeandikwa rufaa ya kwenda India. Akachunguzwa. Alikuwa anaishiwa damu huyu mara kwa mara.
Dada aliyekuwa na rufaa ya kwenda India kutoka hospitali kuu ya taifa Muhimbili, kwa neno tu tunamshuhudia.
Yesu inanena mema, damu inanena mema, damu inanena mema, damu inanena mema, damu inanena mema. Damu inatutakasa, Inatutakasa, damu inatutakasa, damu inatutakasa, damu inatutakasa. E Mungu wetu, pokea sifa, Pokea sifa. E Mungu wetu, pokea sifa, Pokea sifa.
Umesema unatokea wapi?
Natokea Kiseke PPF.
Una muda gani unaumwa? Umesema ni pingili za mgongo na nini?
Madonda ya tumbo, pingili za mgongo zinabana. Kwa hiyo kuna wakati siwezi kukaa, siwezi kulala, hata kutembea ni maumivu.
Unaitwa nani?
Naitwa Lucy Mrema.
Na?
Naitwa Lucy Mrema.
Yesu mwema. Una muda gani unaumwa hivi mama? Pole.
Tatizo la mgongo limekuwepo kwa muda mrefu, lakini tatizo la pingili limeweza kubainika mwaka jana mwezi wa 7. Kwa hiyo nimekuwa nikihudhuria kliniki Bugando na dawa kwa muda mrefu, lakini unafuu umekuwa haupo. Ikifika usiku silali, maumivu mpaka kuna kucha. Ikifika mahali nilisema imetosha. Leo asubuhi nimekesha naumwa sana, nikampigia rafiki yangu mmoja ambaye ameweza kunipa safari ya kiroho kwa muda kadhaa.
Uliyemleta njoo huko. Yule mgeni aliyekuja naye mgeni.
Kwa hiyo alipokuja nyumbani kwangu asubuhi, nilimwambia tafuta kwanza sindano niweze kutuliza maumivu. Kwa hiyo akaja na sindano. Alipokuja na sindano akaniambia amepata tramadol.
Ndio.
Nikamwambia tramadol kwangu haitonisaidia hata kidogo. Basi nilikubali, akanichoma. Naye alifanya mawasiliano na rafiki yake ambaye alimuongoza katika kanisa hili, nadhani ni kama yapata wiki 3 zilizopita.
Usijali mama. Ndani mwangu ndiyo yeye aliyesema njooni kwangu wote mliolemewa na mzigo. The
Mighty name of Jesus, come out of me, you sickness. Fire! Spirit. Uchawi ulioweka huko, mizimu ya kichaga, fire in the name. Fire in the name. Fire! Fire in the name. Come out! Take out. Take out. In the mighty name of Jesus, touch. Fire in the name. In the mighty name of Jesus, come out. Fire! Fire in the name. Jesus, thank you. Take out. Asante.
Mama amka. Simama mwenyewe. Simama, simama, simama.
Ni uweza wa Mungu.
Sawa.
Tumrudishie sifa na utukufu. Mtu ambaye ameletwa madhabahuni akiwa ameshikwa huku na huku, sasa anaweza kutembea mwenyewe na
Fire in the name.
Ni maajabu, ni uweza wa Mungu. Simama kabisa, tumrudishie Mungu sifa na utukufu. Mungu ametenda kupitia kwa mtume wake.
Asante Jehova. Rudi mama, rudi, rudi, rudi. Tembea mwenyewe.
Hakika haya ni maajabu, ni ishara, ni muujiza. Unaweza kuona kusema huyu ameletwa akiwa ameshikwa.
Simama.
Simama. Sema asante Bwana Yesu. Tembea kwa kule, tembea. Usitembee usikiliza ugonjwa, tembea. Kwa sababu miaka mingi amini kama anaweza kutembea. Mpe Mungu sifa.
Yeye aliyempiga Farao kwa mapigo 10. Yeye aliyempiga Farao kwa mapigo 10. Hey, aigawanya bahari ya Shamu ikawa nchi kavu. Mpeni Bwana enyi wana.
Ni siku ya Jumatano kuanzia saa 3 asubuhi kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Ijumaa saa 3 kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Jumapili kuanzia saa 2:25.
Naitwa Prince Pangani, nafanya kazi TRA Airport. Jana kijana alipoanguka chini akazimia, nikasema mpeleke Royal Hospital. Kwenda pale wakafanya vipimo vyote, wakasema waone tatizo kwa nini kwenye mwili wake na tumboni mwake, wameangalia kuna nini, kuna gesi tu peke yake. Ikawa wanashangaa kwamba inakuwa kwaje, kwa sababu mtoto anakula asubuhi, anakula mchana, anakula jioni, zaidi ya mwezi mmoja mtoto hapati choo. Ile saa 7 wakati wanataka kumpeleka Bugando kule, wakasema huyu mtu mapigo ya moyo hayaonyeshi kama yuko hai, lakini basi mpelekeni tu.
Ung'ang'anie msalaba, eri ung'ang'anie msalaba, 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 bila kujali kitu chochote. Mama ung'ang'anie msalaba, msalaba, msalaba.
Tapika hiyo nyama na uchawi. Pesa mbele. Sehemu yake. Nyoka, mauti toka. Mauti toka.
Eri ung'ang'anie msalaba, msalaba,
Baada ya maombezi akaomba kwenda chooni. Ni muujiza mkubwa kuona ameweza kujisaidia.
Binti ni mzima, akanikumbatia, ambaye tulishajua kwamba ameshafariki.
Habari njema kwa watu wote. Mtumishi wa Mungu aliye hai, Mtume Wilbard Mupapi, anawakaribisha neno, maombezi, ushuhuda na miujiza Bwana anayotenda kupitia kanisa la Mtume Paulo lililopo Kiseke B jijini Mwanza. Karibu ushuhudie miujiza, ishara, uponyaji wa Mwenyezi Mungu kwa wenye shida, kuvunjika moyo, matatizo ya aina yoyote, mnakaribishwa.
Fusion, frustration, rejection, addiction, out.
Pia tulivyokuwa na maisha mazuri
Mlikuwa maisha mazuri. Kama yapi?
sana, tulikuwa na mali, tulikuwa na nyumba, tulikuwa na maduka, lakini sasa hata hela ya kula hatuna, hata ya kupumzika hata tumepewa na mtu shilingi 2000 hatujaondoka asubuhi,
Mlikuwa na subiri, mlikuwa na gari ngapi?
hatukupatia kupata gari.
Mlikuwa na nyumba ya kuishi.
Ndio, ndio,
Mkawa na maduka. Wapi ndipo mnaona hiyo?
tulikuwa na nyumba Shinyanga tukauza, tukahamia huku Mwanza.
Ndio.
Mungu akatujalia tukapata tena, lakini tukaja tukaiuza. Kwa hiyo kwenye biashara ikafa. Kwa hiyo tunaishi hivyo mpaka sasa.
Fire! By blood of Jesus. Moto kila sehemu. Moto kila sehemu. Moto kila sehemu. Moto kila sehemu. Fire! By blood of Jesus. Fire! Fire in the name. Fire! Fire! Wewe nani? Ruka! Wewe nani? Fire in the name. Fire! By blood of Jesus. Let go. Let go. Nyanyua, nyanyua. Nyanyua wewe nani? Fire in the name. Moto kila sehemu. Moto kila sehemu. Natesa watu. Moto kila sehemu. Simama, simama. Ala kutesa siku zote mwanamke. Ndio maana ameniambia simama. Yeye ameoa mke.
Eti amepewa mistari ya waumini, alitoa. Niingia kwa nguvu ya Kristo, kwa nguvu ya Mungu. Ndio wanakuzuia usifanye tendo la ndoa, na kufanya tendo la ndoa. Kuna mtu anasema kama anataka kufanya kama kichomi hivi. Anaondoka huko. Kabisa. Moto kila sehemu. Moto kila sehemu kwenye ndoa yake. Moto kwenye watoto wake. Fire! Fire! Roho. Niambie wewe ni nani? Simama kwa jina la Yesu. Simamisha miguu. Simamisha. Kwa nini unamtesa huyu mama? Kwa nini unamtesa? Utatamka kwamba wewe ni nani kwa jina la Yesu. Kuharibu ndoa za watu, mnaharibu maisha ya watu na uchawi na majini na mizimu. Sasa mizimu ya mama, mizimu ya baba, mizimu nyie, mizimu wewe mnatesa watu. Nyie mizimu mnatesa watu. Hakuna kina mama. Hebu inuka. Hapo kuna wewe wewe ushika sio. Yeye anafanya kazi gani katika kwenu? Roma anafanya kazi gani anafanya? Sasa kwenye jumuiya. Yeye nani kwenye jumuiya?
Hana cheo chochote.
Dada wewe hivyo kuna msije subiri kuelekeze, huyu anachinga huku, wewe unaona angalia. Mwambie wanashikaje. Wewe shuka mama, funga huku chini. Hebu simamisha mguu. Hebu weka chini, weka chini, wacha. Weka chini. Weka. Fire! Fire kwenye mguu. Fire! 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 Unajificha kwenye dini. Fire! Fire! Moto kila sehemu. Moto kila sehemu. Oh Jesus. Fire! Kwenye kichwa. Kwenye miguu. Fire! Fire! Moto kila sehemu. Moto! Moto! Moto kwa Yesu gani? Moto kwenye macho. Moto kwenye miguu. Moto kila sehemu. Moto! Nyoka. Utakwenda. Fire! Rudi hapa, rudi hapa. Rudi hapa. Kuja, kuja. Songa hapa. Rudi hapa. Rudi hapa. Rudi hapa. Rudi hapa. Rudi hapa. Rudi hapa. Ni viboko tu. Viboko tu. Viboko tu. Kwenye miguu tandika malaika. Tandika kwenye kiuno. Tandika kwenye miguu. Tandika kwenye mikono. Tandika malaika kazi. Unataka muone malaika kazi? Malaika kazi mwite. Malaika Mikaeli moja na pili. Naitwa malaika wangapi? Malaika Mikaeli, malaika Gabrieli. Kwa jina la Yesu, tandika wachawi. Piga miguu. Piga malaika Mikaeli. Piga Rafaeli. Piga, piga, piga makofi. Piga, piga. Piga, piga kwenye kiuno. Piga. Piga. Tandika kwenye mikono. Tandika. Tandika kwenye Mikaeli. Chapa, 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 chapa. Chapa. Chapa roho kwa Yesu. Tandika. Tandika kwenye tumbo. Haya. Sikiliza. Funga kinywa. Funga. Haya, ondoka na msipige kelele. Ondoka sasa hivi. Msipige kelele. Malaika anawashukuru sana. Roho Mtakatifu nakushukuru. Asante Yesu. Mmetokea wapi?
Mtokane.
Imekutokea mbele mliovaa. Hujui. Kwani kwenye ndoa wewe mna shida gani kwenye ndoa na mume wako? Uwe mkweli. Hebu angalie mume wako sasa hizi. Mwangalie.
Mwangalie, geuka. Mwangalie. Unamwonaje mume wako sasa hivi? Sababu ule upendo wa mke na mume ndio bado kuangalia. Mkubatie toka wewe mkulia nini? Wewe kwa nini mkulia? Huyo ndio mke wako. Huyu ndio mke wako sasa. Ndio maana kuna muda alikuwa anataka mpaka anafunga na miguu anataka kuondoka, yani kwa kama sio yeye. Ndio maana sema ana ile upendo ule anakuangalia. Kwani unaangalia mwanangu? Kwani unalia sasa?
Na mchungaji nalia, tulipokuwa na maisha mazuri
Umekuwa maisha mazuri. Kama yapi?
sana, tulikuwa na mali, tulikuwa na nyumba, tulikuwa na maduka, lakini sasa hata hela ya kula hatuna, hata ya kutumleta hapa tumepewa na mtu shilingi 2000.
Mlikuwa na subiri, mlikuwa na gari ngapi?
Hatujaondoka asubuhi, hatukupatia kupata gari.
Mlikuwa na nyumba ya kuishi.
Ndio, ndio,
Mkawa na maduka. Wapi ndipo mnaona hiyo?
tulikuwa na nyumba Shinyanga tukauza, tukahamia huku Mwanza.
Ndio.
Mungu akatujalia tukapata.
Ninasoma Biblia, naamini neno, naliweka moyoni, nalikariri kwa changamoto yote ile, kwa msukosuko wote ule, kwa majaribu yote yale, kwa kufezeka kote kule, nasonga mbele kwa jina la Yesu. Utayumba, utayumba kwa sababu huna cha kuoti. Shukuru Roho Mtakatifu na kushukuru Bwana Yesu na kushukuru. Uko tayari kutumikia Mungu? Sema natubu, naungama, nilikuona nikaacha kukutumikia.
Natubu, naungama, nilikuona, nikaacha kukutumikia.
Angalia leo nina hamu, ninakutafuta Bwana, naomba ujidhihirishe.
Angalia leo nina na kutafuta Bwana, naomba ujidhihirishe, shuka unitetee.
Sema shuka nitetee. Moto wachawi achia, wachawi achia kiuno, achia tumbo, achia kizazi. Sema Bwana Yesu, tanua miguu, tanua, tanua, tanua mwana wa Daudi, mwambie tanua. Angalia, ingekuwa Dr. Nyaza mimi ningekuwa nashika na mama kidogo, au na sema shika furu, kwa sababu na mama yeye ni video nzuri. Unaona mama imemchanganya. Ndio akamwambia shika furu kidogo wakati mwingine. Angalia mama anaangalia eho. Sasa umemleta afanyiwe nini? Sasa hapa tuna hapa tuna Yesu anayeonekana. Ananiambia ameleta mjamruhusu. Mwambie Bwana wa mabwana. Mwambie tunaomba operation tabibu mkuu. Sema operation. Operation. Angalia. Angalia. Ana visu, naona visu, malaika wameshafika, wana visu, wana nini wameshafika pale. Angalia malaika. Malaika tunaomba afanye operation. Gusa tumbo, gusa kiuno. Angalia. Angalia, angalia, angalia. Angalia. Te. Sio mama acha. Onini amjaki wote kaa nyuma. Angalia. Baraka Mikaeli, Baraka Rafaeli, Baraka Gabrieli. Shuka muoneshe kwamba watu waache kutania jina la Yesu. Shuka, mmetumwa kusaidia kanisa hili, madhabahu hii takatifu. Shuka, gusa mwingine kichwa, mwingine mgongo, mwingine mapaja, mwingine achane njia, mwingine kiuno. Baraka shuka kwa jina la Yesu Nazareti. Onekana. Angalia. Angalia. Sikia. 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 Sikia.
Anachana njia. Malaika Rafaeli chana njia. Chana njia Malaika Rafaeli. Wamecheza hili jina. Wamedharau hili jina. Mwachie Joshua mkono. Malaika Rafaeli chana njia. Weka kisu sehemu za siri. Chana hiyo mimba waliofunga. Chana. Chana watu wajue kwamba neno la Mungu ni upanga. Chana. Chana. Wamefunga Musoma. Natuma neno. Natuma neno. Natuma neno. Natuma neno. Natuma neno. Wamefunga Buyonga, wamefunga popote pale. Natuma neno kwa wale wachawi waliofunga. Natuma neno. Natuma neno. Natuma neno. Natuma neno. Natuma neno. Natuma neno. Anasema neno langu halitarudi vinywani mwa watumishi wangu bure. Nalituma walipofunga. Iwe ni Ukerewe. Iwe ni Ukerewe. Mmefunga wapi? Ni wapi? Nijibu bwana, mimi niondoke. Mmefunga wapi? Jibu bwana. Mmefunga wapi? Lazima mnijibu. Mmefunga alipokaa. Mwachie, mwachie malaika wako wewe. Mmefungia wapi? Nijibu bwana. Kwa nini mnamtesa huyu mama? Kwa nini mnamtesa? Na wauliza kwa jina lenye nguvu la Yesu. Hamna mamlaka. Kwa funga kinywa chake. Kwa nini mnamtesa? Jibu. Asante Yesu. Jibu. Jibu. Kwa nini mnamtesa mama huyu? Malaika waonekana wengine. Hamna kuanguka, mrudishe. Tandika, rudi kwenye kiti. Rudi kwenye kiti, malaika chapa. Nasema mtu asimshike malaika. Naona malaika kama 200 hapa. Hawezi kwenda popote pale bila idhini yangu. Hata kilale hivi watakuonyesha. Malaika chapa. Hamna kutoka kwenye kiti. Funga miguu, funga mikono. Wachape hao wachawi wamezidi. Wachape. Chapa. Tandika neno la Mungu chapa. Na asitoke hapo, ukae hapa kwenye kiti, alafu malaika chapa. Geuza mimba. Geuza mimba. Geuza mimba ishuke. Geuza mimba, angalia. Angalia. Geuza mimba. Geuza mimba. Geuza mimba. Ujiulize kwa nini asianguke? Na nikisema amka naanguka. Lakini malaika walioshikilia kiti, manesi wa Yesu. Tabibu ameshika kisu anaendelea, manesi wamemzunguka, naona vile amevaa. Yuko Yesu wangu. Fire! Kwa jina la Yesu Nazareti. Jina lenye nguvu. Jina lenye uweza. Jina takatifu ni jina la Yesu. Tuliopewa chini ya mbingu kuokoa watu, kukomboa watu na mkomboa baba. Komboa karibu. Mnyanyue, mwachie. Mwachie mwanangu. Alimkimbia baba, amemrudia baba. Baba msamehe. Baba msamehe. Baba msamehe, malaika njoo. Baba msamehe. Baba msamehe. Mimba geuka. Mimba geuka. Kichwa chini, miguu juu. Geuka, geuka, geuka. Wachawi achia na mtoto ashuke kichwa chini. Kichwa chini, miguu juu. Wachawi mmeshindwa. Wachawi mmeshindwa. Wachawi mmeshindwa. Rudisha mtoto. Rudisha mtoto. Rudisha mtoto. Rudisha mtoto. Rudisha mtoto. Rudisha mtoto. Mama, hamna mtoto humu. Mtoto akupige wewe ambaye ulikimbia Yesu. Mtoto piga piga mama humu. Sikia hapo. Unasikia nini hapo?
Nacheza.
Anapiga piga.
Eh.
Haya, Yesu ndio amerudisha. Sema asante Yesu. Haya. Haleluya. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu yuko na anaishi.
Anasema neno langu halitarudi vinywani mwa watumishi wangu bure. Nalituma walipofunga. Iwe ni Ukerewe.
Mmefungia wapi?
Mimba ishuke. Geuza mimba, angalia. Angalia. Geuza mimba. Geuza mimba. Geuza mimba. Mjiulize kwa nini asianguke? Na nikisema anguka na anguka. Lakini malaika walioshikilia kiti, manesi wa Yesu. Tabibu ameshika kisu anaendelea, manesi wamemzunguka, naona vile amevaa. Yuko Yesu wangu. Fire! Kwa jina la Yesu Nazareti.
Hakika mtetezi wetu yuko hai.
Mkuria amejifungua jamani, Mkuria. Mkuria amejifungua.
Tuongeze makofi zaidi kwa hongera hii ya mama anaporudi kumshuhudia.
Mkuria umejifungua.
Nimejifungua,
Utamkimbia tena Mungu hapa?
siwezi kumkimbia.
Ah, ulikimbia?
Nilikimbia ila saizi siwezi.
Ehe. Aya, umekiona cha mtema kuni?
Nimekiona.
Haleluya! Mimi jamani, kazi yangu ni kuonyesha njia, Mungu ndio huyo. Sasa wewe ukimziaki na nini ukipigwa usije. Mnamkumbuka mama alikuwa na miezi 10 na alipata mtoto mimba imeshindikana tumboni. Kama nakumbuka wiki kama mbili zilizopita kwamba anasema alikuwa anipigia usiku, mtume, mimi nilikuja kwako miaka ya nyuma ukaniombea nikapona, sio nikapata mimba. Sasa ikawaje? Nilishakimbia hiyo, nisamehe yo. Yo. Wewe ni nani? Mimi niko muongo huku. Nilikimbia kanisa miaka ya nyuma, nimeambiwa nisamehe, Mungu nisamehe. Ngambia nini? Mimba ina miezi 10 na hata itoki tumboni. Waganga wamesema, eti daktari anamwambia sasa hatuna mjadala, hata ni mimba yake haituioni, haichezi. Hapo ni kwanza nikuulize kabla ya kuongea yote, ulinikumbukaje sasa kama nimpigie mtume, tumtafute mtume sasa. Wakati ushamkimbia mtume.
Nilianza mimba, nilienda hospitali, nesi akasema, mama, mbona sikuelewi hii mimba yako imefikisha wiki 41, mbona hujifungui? We mama, unasali dini gani? Nikamwambia hivi,
Mungu wa mtu ni unaona naye anza kumgusa Mungu, yaani anamkumbusha Mungu aliyemkimbia. Unasali dini gani? Maana Mungu kuna sababu hapo sasa tumwambie.
nikamwambia nasali dini la Lokole. Mama, nakuomba umrudie Mungu wako.
Mungu wa mtu ni mtu. Haya mama, hongera sana, anza ushuhuda wako. Jieleze.
Na kabla tujaanza kumsikiliza mama huyu, hebu turudi tu ili wote tupate picha halisi. Zaidi ya wiki 41 mama anasumbuka, anafika kanisa la Mtume Paulo Tanzania. Mtume wa Mungu aliye hai Daktari Wilbard Mpapi anapata kibali cha kumgusa mama huyu. Twende pamoja kabla tujamsikiliza anayetushuhudia kwa siku ya leo.
Akakuziachi. Akadharau mahali.
Kidogo tu nesi ananionyesha, mama, mtoto wako huyu hapa wa kiume. Nilifurahia. Nimezaa nzao 5, hii ni ya 6, ila watoto wa kike wote. Huyu ndio nimepata wa kiume. Namshukuru Mungu kwa haya aliyonitendea, namshukuru na mtume na madhabahu ya mtume. Mungu aendelee kumsimamia. Yaani, mimi kwa akili yangu nilijua sijui nimebeba nini. Yaani mimba ilinichanganya kabisa.
Kafika hatua ya kukata tamaa kabisa.
Yaani mpaka nilijikatia tamaa, na nilikuja hapa nimeshakata tamaa. Sijui nimebeba nini. Yaani mimi ilikuwa haieleweki.
Unaona unaotuzu? Injili inasema sikuja kuleta amani bali upanga.
Ni mtu na nilishawaambia kwamba mbona kanisa ile alizuia mtu kwenda kanisa lingine. Na hata leo unahubiriwa jamani, kama hujaridhika na injili hapa, nenda kwa Malisa, nenda kwa Neema, nenda si wapi, nenda Romani, nenda. Wewe tafuta Mungu naye rizika naye. Mbona makanisa sasa wengine wanazoea usije hapa, wanajua kilichopo. Wanajua kilichopo. Sasa ndio maana unaona mimi msalaba nashangaa mimi mchungaji wangu ananitafuta. Sio mbona si mimi siwatafuti? Naambia tena nenda kama umeona Mungu hapo hajalizika, nenda hapo ulipomwona Mungu uliorizika naye. Sasa hawa hao ndio kwa wanampiga tena. Wanamzuia, wanajua ndio usiende bwana. Mbona si mbali amani hivi na hivi, ni wale wale. Ni wale wale. Watu wa Mungu. Hao watu watembea nao, muelewe, tunakuwa nao. Na ndio maana nakuuliza, ujiulize kwa nini unapokuja hapo unaguswa, ndugu anakupigia, mchungaji anakupigia, umeenda wapi leo? Kwa nini? Kwa nini usitafakari hilo neno? Jirani yake anakupigia, mbona leo sijakuona Mary? Leo umeenda wapi bwana? Mimi sijakuona bwana, usiache hayo mambo. Ni mambo ambayo hamjaelewa kwamba hawa watu vita ni vya kiroho, wanajua.
Kwa kweli siku hiyo mimi nilichanganyikiwa jamani. Nilivyoona kabisa anavyoteseka, kwa kweli sikuamini. Yaani nilisema mtoto wangu huyu mbona atazaa hii mimba kweli? Jamani, nifanye nini? Sina la kufanya, sina jinsi. Yaani mawazo yalikuwa mengi, ndio nikaanza hata kulia jamani. Nilichanganyikiwa. Lakini tangu nimekuja kwenye kanisa hii, ukweli sijapigiwa simu tena leta hela.
Sifa na utukufu kwa Mungu ya amani ya moyo.
Mtume Paulo,
Mungu wa ishara, Mungu wetu.
Ilikuwa 2020.
muiangalie kesi inavyokwenda. Ndio brother akubali kwamba yeye anaweza kuwa kipofu kwa sababu ni mzima. Kuna neno? Hebu mpe mic habari.
Nilikuwa pale kwenye mlima wa Sekenke pale, ndo akanipigia simu akasema kuna kitu ulisahau. Nikasema hakuna maneno. Mimi nikabofya bofya pale namtumia hiyo hela iende. Basi nikakaa na nikamuuliza nimepata kama sijaipata. Basi nikavumilia nikasema ngoja nifike Dodoma. Kufika Dodoma pale mvua ilikuwa inanyesha nyesha, lakini sasa naanza kuona mawingu mawimbi, ukungu ukungu mwingi. Basi kachukua nikaona hapa, nikampigia yule mteja wangu, bwana uko wapi? Nimeshafika Dodoma. Akasema mimi siko Dodoma, niko Mpwapwa. Na kutumia tena hela ukaenda chukue gesti ukapumzike. Nikaenda akanitumia, nikachukua 30,000 nikalipia gesti. Sasa wakati naandika tena pale kwenye kitabu cha nani, mimi najiamini najua kuandika. Sasa kumbe naandika mstari sio. Yule dada akaanza kunifokea. Sasa wewe kama hujui uoni, si unituambia tukakuonyesha. Nikamwambia basi, nikanyamaza kimya. Basi nikalipa zile 30,000, nikafunguliwa chumba, nilikuwa na kabegi kangu tu, nikaenda ndani nikajimwagia maji. Baadaye nikatoka nikamwambia mlinzi naomba msemia kwenda chakula. Nikachukua chakula, nikala, nikarakaraka, nikarudi ndani nikajifungua TV nikalala. Sasa saa 12 nikaamka, mvua bado inanyesha Dodoma. Nikasema niende Mpwapwa. Kumbe magari ya Mpwapwa pale hayapo. Ndio nikasema nikajiongeza, nikasema ngoja nipande kosta ya kwenda nini? Morogoro. Nikafika pale Mbande nikateremka. Nikakaa nikapata Noa, nikaenda mpaka Mpwapwa. Kufika Mpwapwa naye akaniambia bwana, hapa si ngoja tafuta gari zinazokuja nani panaitwa sasa kifika, yani sitake tu nitasinzia.
Inakuja sehemu ya usingizi kama kinaniambia nenda ukalale. Kipita kule stesheni.
Nitasinzia baadaye ndio nasikia kwenye kiti hapo nimeshakunja shingo hivi, ndio nasikia kimetoka kwenye macho kinaingia kwenye miguu. Unaona miguu inatembea ta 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 ta. Ndio basi hapo tena usingizi umekwisha. Hapo ndio nitoke toke tu nizunguke zunguka hapo basi.
Fire! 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 We chini, fire! Rudi ulipotumwa, fire! Moto kila sehemu. Moto kila sehemu. Pepo kipofu, fire! Popote ulipo, kwenye mgongo, kwenye mabega, kwenye godoro, kwenye kitanda, kwenye chumba, moto kwa Yesu. Fire! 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 Take it. Fire! Bye bye. Fire! Take it. In Jesus' name.
Sehemu. Niangalie. Angalia hapa. Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, huruma. Angalia alifanyia kazi miaka 20 karibu si 10, hakujua kama anafanyia mtu wa Mungu. Hilo tu Mungu angalau mpe kuona, angalau kwa kuwa anayempa kitu mtu wako kutoka moyoni akutenda kitu chochote kile anakutendea wewe. Na hiyo nyumba Mungu ndio alilipa mwenyewe. Kumbuka nilijenga kwa miezi 8 bila kujua hela ilitoka wapi na sikujua hela ilipotoka. Na nilipomaliza nyumba ukafunga riziki kama ulivyonieleza. Baba, fungua macho. Niangalie. Niangalie hapa. Kuna unachoona hapo? Eh?
Nafanya hivi.
Eh?
Tumrudishie Mungu
Hallelujah!
Mshangilie Mungu, mshangilie Mungu, mshangilie Mungu, mshangilie Mungu aliyejidhihirisha.
Dr. Wilbard Mpapi. Ni Mungu anajidhihirisha, ni Mungu anatenda.
Ni Mungu anatenda, ni uweza wa Mungu, ishara, miujiza.
Hakika uweza wa Mungu. Tumrudishie sifa na utukufu Mungu anayetenda. Mtu ambaye alikuwa haoni sasa anaona.
Oh, mtume.
Miaka
Hallelujah. Sasa singeacha mguu angepona. Wacha unamtembea. Mke amemwacha mtume, mtu ameacha mke, mtu ameacha kanisa, Gaza ameacha nani nani nani. Tuangalie msalaba. Tuangalie msalaba. Yote tunayaona hayo kwa neema. Brother, hebu tukuulize, wewe si Muislamu?
Mimi Muislamu.
Ulitegemea utaingia kanisani katika maisha yako?
Unasema
Ulitegemea katika maisha yako utaingia kanisani?
Mungu katikati alikuwa amenipa baraka.
Ehe.
Akanipa, nikaanza kumtambua Yesu kwa sababu katika maisha yangu nilikaa na mjomba wangu alikuwa ni Mkristo.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi swala la Ukristo lilikuwa linipi shida. Nilikuwa napenda Yesu anavyotenda matendo yake yote.
Amen. Makofi kwa Mungu.
Shangilie Mungu aliye hai.
Tulia, tulia, tulia. Jesus. Angalia tena hapo. Unaona nini?
Hapa nakuona uko mbele.
Hapa na hapa.
Na hapo nimekuona umesimama.
Nafanya nini?
Unafanya nini?
Mrudishie Mungu sifa na utukufu. Shangilie Mungu wa madhabahu ya Mtume Paulo. Piga vigelegele na makofi kwa
Unaweza kurukaruka kwa sifa na utukufu wa Mungu. Wanakwaya, tumshukuru Mungu kwa sifa hizi za kipekee. Ni ishara, maajabu, miujiza na uweza wa Mungu anayetenda kupitia kwa mtume wake Daktari Wilbard Mpapi. Hakika mwenye kigelegele apige, mwenye kurukaruka apige, mwenye makofi apige. Mungu anatenda. Miaka ya mateso, asiyeweza kuona sasa aweza kuona. Vipofu wanafunguliwa, kamweleze jirani.
Hebu niulize. Hebu mpe maiki. Niangalie. Huyu anayesalimia amevaa nguo gani hapa? Angalia hapa mbele.
Wewe kuna mtu amekaa mbele yako hapo.
Huyu.
Kuna mtu nyuma huko.
Amekaa mbele yangu.
Aye, kuna mtu nimeona amekuja amekaa mbele yako.
Hapa mbele huyu. Amevaa nini?
Huyu kuna weusi hapa na weupe.
Mshangilie Mungu aliye hai. Piga makofi mengi.
Tuongeze makofi zaidi.
Haleluya. Na hebu niwaambie kosa lililotendeka, wameshamtoa macho. Amewekwa Sema operation imefanywa Bugando, wakatoa macho, wakaweka milenzi, wakaweka nini. Kwa hiyo ni mtu ukiangalia muujiza huu unaweza kushindwa kuweka Yesu ametoa wapi lenzi zingine? Kwa sababu walitoa lenzi lini?
Walipotaka kuweka lensi ikashindikana. Wakasema hata haiwezi kuwekwa lensi.
Imeshaharibika jumla.
Imeshaharibika.
Kwamba hata lenzi haiwezi kumsaidia chochote.
Haiwezi kusaidia kitu chochote.
Walifanya kule. Walikamua kutoa maji.
Kunywa.
Walitoa maji kwenye macho.
Walitoa maji kwenye maji, walikata hii wakatoa maji wakaweka pipe hizi. Hii pipe wakaweka zile.
Ila wakafika mwisho.
Wakafunga walipomaliza.
Wakafikia wa akili za Yesu akaanzia hapo.
Mwisho. Akaniambia mimi mwisho.
Makofi na vigelegele.
Shangilie Mungu aliye hai.
Ni Mungu anayejidhihirisha, ni Mungu anayetenda. Hakika huyu ni Mungu wa Eliya ajibuye kwa moto. Tuongeze makofi kwa sifa na utukufu wa Mungu.
Wewe mwanadamu unapofikia mwisho, Mungu anaanzia bado. Na kila siku nawaambia kinachotuponza dini imeshika mzee. Kwa umri wako huu kwenye dini au Kristo, Ukristo sio dini, ni upendo. Sasa upendo unapokuja, Mungu anaanza kujidhihirisha kwa matendo yake makubwa. Ndio maana alitoa mwanae wa pekee msalabani kwa upendo kwa sisi makaidi wapumbavu. Sasa maana ya Ukristo ni kubali ishara, miujiza, maajabu na uponyaji. Na hapo ndio nitambulisha kwamba hakika Mungu yuko hai. Hiyo ndio neema ya kwamba Mungu yuko hai na neno lake ni kweli, na ndio maana ya neno la Mungu. Sasa mwanadamu anapofikia mwisho kufikiria, Mungu anaanzia pale kuonyesha kwamba niko mimi Alfa na Omega, mimi niko ambaye. Ni kesi ya Musa kwenye bahari ya Shamu. Kesi ya nani? Kwenye bahari ya nini? Hakuwa na njia nyingine, na Wanaisraeli walifika mwisho, wakakaa tu sasa na adui anasonga nyuma. Adui anafanya nini? Mwisho umefika. Sasa Mungu alianzia pale kuonyesha uweza wake. Akajitenga. Watu wakasonga mbele kwa jina la Yesu. Baba, simama kanisani, mtumikie Mungu. Mungu ataendelea kutenda apendavyo. Na hilo lidude alina kama ni maelekezo kutoka kwenu. Haleluya. Mwacha aende yeye peke yake. Nenda ukae ulipokuwa umekaa. Maana yale macho walikuwa wameshayaumiza. Mpaka anakalia kiti.
Sifa na utukufu wa Mungu.
Haleluya. Haleluya. Kama alivyo huo mwanga uliofungua macho, na biashara yako imefungua macho. Na shughuli zako zimefungua macho. Na miradi yako imefungua macho. Na malengo yako yamefungua macho.
Habari njema kwa watu wote.
Sisi tulio hai sio kama kina.
Mtumishi wa Mungu aliye hai, Mtume Wilbard Mupapi anawakaribisha neno, maombezi, ushuhuda na miujiza Bwana anayotenda kupitia kanisa la Mtume Paulo lililopo Kiseke B jijini Mwanza. Karibu ushuhudie miujiza, ishara, uponyaji wa Mwenyezi Mungu kwa wenye shida, kuvunjika moyo, matatizo ya aina yoyote, mnakaribishwa.
Ni siku ya Jumatano kuanzia saa 3 asubuhi kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Ijumaa saa 3 kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Jumapili kuanzia saa 2 na dakika 25.